Kijana mmoja dereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda aitwaye Mohamed Ali maarufu kama Mudi Mwehu amefariki dunia katika ajali iliyohusisha pikipiki maeneo ya Mwasenga katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma. Ajali hiyo imetokea tarehe 11 mwezi huu Mei, ambapo kwa mujibu wa mashuhuda wanasema kulikuwa na msafara wa harusi na pikipiki nyingi barabarani, ambapo marehemu alikuwa anakata kona kuingia kwake. Kwa bahati mbaya pikipiki zilizokuwa nyuma yake zikamgonga na kupoteza maisha papo hapo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Kigoma Philemon Makungu, amefika msibani ambapo ametumia nafasi hiyo kuwaasa madereva wa pikipiki kwa makini na kutotembea kwa mwendo kasi, kwani ndio sababu kubwa za ajali zinazojitokeza. Mohamed Ali alikuwa mtaalamu sana wa kuchezea pikipiki kutoka hapa mkoani Kigoma.
Kwa jina naitwa Janjalo Smart Boy, ni mkazi wa maeneo ya Mwasenga area. Kiukweli imekuwa ni pigo kubwa sana kwa vijana, tukiwa sisi kama vijana wa Mwasenga area tumepata pigo kubwa sana kuondokewa na kijana mwenzetu. Pia serikali kama serikali nayo inajaribu kusisitiza kwamba vijana wanaotumia vyombo vya moto wawe makini katika barabara, mwendo usiwe mkali sana, wapunguze spidi. Leo hii angalia umati wa watu umekusanyika. Aisee, ni pigo sana, yani ni pigo kubwa.
Katika ile shamla shamla, sawa, wametupita kijani wako mbio za hatari, umeona? Gari iko mbele, pikipiki ziko nyuma. Umeona? Baada ya kufika maeneo ya pale kwa marehemu pale, zile pikipiki zikawa zimeovertake nini? Gari. Wakati huo marehemu anaingia nyumbani kwake, sawa. Pikipiki ya kwanza ikafika na mvaa, sawa. Kwa ile pikipiki ya kwanza ilipofika na mvaa, ya pili sasa ambayo ilikuwa inafuatana na ile iliyofika na mvaa, ikafika na nini? Inamgonga kwenye nini? Kwenye kichwa. Baada hapo marehemu akawa amepiga kwenye nini? Kwenye lami, akawa amepasuka hapa. Umeona? Marehemu kuna ndugu yake akawa amembeba kwa pikipiki, sema yeye ame nani tu kwenye miguu. Ame paralyze kwenye miguu, miguu haifanyi kazi. Kwa baada hapo tulikuwa tumemchukua tumempeleka wapi? Maweni. Hata hivyo tumemtoa pale nyumbani kwake akiwa ameshafanya ameshakufa, kwa sababu kwa jinsi alivyokuwa yu katika mazingira vile alikuwa sio mtu wa kupona.
Kifo cha mwenzetu Mudi, yani tulikuwa tunamuita Mudi Mwehu. Marehemu tutamkumbuka kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu. Hakuwa na vurugu na mtu, ingawa alikuwa na vituko vingi. Na mwisho wa siku kwenye swala la ajali tunashukuru yani kwamba jeshi la polisi wameonya kwamba wafanyeje, watakao kwa wavai kofia, watakao kwa nani watoa nani site mila, wote watashughulikiwa.
Imetoka hoja hapa kwa kijana msemaji kwamba sisi lazima tuchukue hatua yetu. Ni kweli hatua tutachukua, lakini nafikiri wote tuchukue hatua. Ni mara ngapi baadhi wanaendesha vyombo vya moto wakiona polisi wanakimbia? Wengi. Ni mara ngapi wakisimamishwa wanaanza kumshambulia askari? Wengi. Na hata jana hili limetokea, hatuwezi kujua. Angetokea hata askari kwamba sasa simamisha, vurugu zingetokea. Nina hakika sisi tutachukua nafasi yetu, na hili limekuwa fundisho, hatutapenda litokee. Lakini kwa viongozi wetu wa dini, mtuombee, tuombeane. Binadamu wa leo ni kama, yani ni kama anatakiwa kama kuchanganyikiwa kidogo. Tuko wajuaji bila kupita kiasi, ni wajuaji mno. Pikipiki ile yenyewe pale imeandikwa usiendeshe ukiwa umelewa, endeshe ukiwa umevaa helmet, msibebane mishikaki. Leo angalieni wenyewe, ni pikipiki ngapi ambazo hazibebani mishikaki, mpaka na wanawake. Unakuta wanawake wanne watano wamebebwa huko mishikaki. Hata aibu ile ya kibinadamu haipo. Tunaenda wapi? Wazee kabisa wakuta wamebebana wanne watano, wanasema hali mbaya. Pikipiki ile ina kilo zake, na unabeba kilo 200, pikipiki inabeba kilo 80, unategemea nini? Sasa tujiangalie wenyewe. Sisi polisi tunafanya kazi yetu, lakini kazi ya hakika ni wewe mwenyewe. Wewe unaweza kubeba gunia la kilo 200, mwili wako huu hauwezi, utapinda. Sasa hiyo pikipiki ina kilo zake na ina namna ya kuendesha. Pikipiki ni ya watu wawili. Kadi inakwambia kwamba pikipiki hii ni ya dereva na abiria, lakini leo angalieni.
Sasa tumwachie Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatuona na nafikiri anakasirika sana kwa matendo yetu. Kwa hiyo tuombeane, shehe tuombee, muombee kizazi hiki, tuendelee sawa sawa, vinginevyo tutakwisha. Kwa makusudi yetu tukae sawa sawa, twende sawa sawa, lakini kama tukienda kijinga jinga hivi hakuna wa kumlaumu, tutakutana huko mbele ya safari. Ningeweza kusema mengi, lakini tukio linasikitisha. Kwa wenye busara litatufundisha. Mishikaki tuache. Wewe umebeba hivi watu watano wako huko hivi, katika kadogo tu kadondoka, si umekwisha? Ulishaona kuna spare ya mwili dukani inauzwa.
Unasikia zia kama unaona mtu amelala kwenye pikipiki. Inna lillahi. Nyahoza, mnafahamu alitenganishwa kati ya chini na juu, kafa chini na juu kumetengana, sababu pikipiki, mwendo kasi na kupoteza nidhamu ya utafutaji. Kumbe kuna haja katika msiba huu tuambianeni, vijana tubadilike. Hawa askari ni wachache mno, hawana uwezo wa kuwadhibiti bodaboda wa mji huu. Lazima kila akikubeba mwambie, fulani taratibu, fulani hivi hapana, fulani acha hivi. Tutaweza kufanya manhaji na kuendesha nchi yetu na kuleta maendeleo katika dini zetu. Bodaboda anamwambia bodaboda mwenzie kuweka saitimila ushamba. Yani saitimila sasa hivi ni new fashion horse, yani ni mfumo hai uliopo kwenye vyombo vya usafiri. Bodaboda na TVS mpya unamuuliza, mbona hauna saiti? Anambia, shekha, huu shamba huu. Inna lillahi. Hii ni resources ya nguvu kazi ya taifa inapotea nyinyi.